Habari yako fundi?
Sawa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Unaweza ukanitengenezea viatu vyangu ukanipigia polishi na haraka kidogo, nahitajika ofisini ndugu yangu. Na haraka.
Inawezekana. Mimi naweza kula kwa sababu tunaona nakula kula hapa. Na kutengenezea.
Si hujanielewa tu ndugu yangu kidogo, samahani lakini. Nina haraka, ungenipigia polisi chap chap mimi niende ndugu yangu. Nahitajika ofisini.
Kaka. Hivi kama ingekuwa na ofisini kwako mtu anakuja alafu anakupelekesha, ungemuonaje huyo? Subiri namaliza kula na kutengenezea viatu vyako. Umenielewa nadhani.
Mimi sijakupelekesha lakini ndugu yangu. Mimi nimekuletea kazi, nimekuletea pesa. Unathamini chakula kuliko kazi ndugu yangu? Kitu cha kufunika chakula kufanya kazi.
Kaka, umetumwa kuja kwenye ofisi yangu mimi? Mbona kuna ofisi nyingi? Sidhani kama hii ofisi yangu labda inakulazimisha wewe uje hapa au nilikuita uje. Unaweza ukachukua viatu vyako ukaenda huko kama una haraka wakakufanyia haraka huko. Lakini ukija hapa umenikuta na kazi, subiri nimalize kazi, nitafanya kazi yako. Hutaki? Nenda.
Sawa. Wewe unaonekana una familia. Ungekuwa na familia basi ungekuwa makini na kazi yako.
Oya. Oya bro. Unakaa kama umetumwa nini? Eh? Hebu sikia. Kuna ofisi nyingi hujaforsiwa kuja hapa. Nenda kwenye ofisi zingine. Usiharibiane kazi brother. Watu wengine kama wametumwa tumwa sijui yani. Unakuja kwenye ofisi za watu, unakuta mtu anakula. Mbavu. Madabaga, ni wewe?
Ni mimi Manilla.
Ah, si ndugu yangu. Yaani kwanza namshukuru Mungu yani. Ndugu yangu, huwezi amini. Yaani kukuona kwako huenda ikawa msaada kwangu. Yaani mwanangu, napitia kipengele sio poa.
Kipengele gani ndugu yangu?
Mwanangu, familia nyumbani hamna chakula hata kidogo ndani. Nadaiwa kodi. Mama mkwe anaumwa. Afu mimi mwanangu ndo naonekana kama mkwe. Nisaidie mwanangu, sielewi na ofisini watu hawaji.
Unaziona hizi hela? Hizi hela nina mgonjwa ndugu yangu hapa na wahi hospitali. Alafu wewe ningekukopesha hii hela iko nje ya bajeti yako.
Ndugu yangu, yani hata sijaomba tu lakini ushaniambia hivyo ndugu, ndio unanikataa hivyo. Sawa, sikia, haina shida. Wewe nikopeshe 10,000 tu. Haki ya Mungu mimi kesho nakulipa ndugu yangu.
Ningekukopesha ila sikia, hauko mbali na ofisi za mikopo. Hapo tu wanakopesha. Kifika tu unakopeshwa fresh tu, unapewa mkopo sasa hivi. Unahesabu hela kama mimi.
Hapo hapo anakopesha hapo?
Eh, unapewa.
Sasa atanikubalia mwanangu mimi mwenyewe ninavyo nani ndugu yangu?
Yaani vigezo unavyo, nenda.
Eh?
Unavyo vigezo, nenda. Mbona kama hujiamini, vigezo unavyo, nenda.
Haina shida mwanangu, mimi naenda. Sema nini? Asante sana ndugu yangu, kuonana na wewe mwanangu umenisaidia kinoma. Asante sana.
Ah, sawa sawa.
Haina noma mwanangu, baadaye tutasomana.
Ah, poa.
Haina basi baadaye mimi nitakucheki nini kijiwe.
Ah, pamoja tutasomana.
Eh, ujue basi nitakucheki fresh nitakupigia.
Ah, poa poa.
Sema nikifeli mwanangu ndo sio kana nini uje unikopeshe ndugu yangu.
Tutaongea vizuri bwana.
Bro, unakaa kama umetumwa nini? Eh? Hebu sikia. Kuna ofisi nyingi hujakosoa kuja hapa. Nenda kwenye ofisi zingine. Usaribiane kazi brother.
Ah, kaka, samehe, kaka, samehe, kaka, samehe. Ah, kaka, unaona hapa kaka? Sijala siku tatu. Familia yangu kaka ina njaa. Pale mimi kwenye ofisi nadaiwa kodi kaka. Naomba unisaidie kaka. Mama mkwe yuko hospitali anaumwa. Sina hata mia. Mimi naomba tu unisaidie kaka kwa mkopo.
Hebu nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka. Majirani zangu watanichukulia. Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Majirani zangu watanichukuliaje? Mbona nitia aibu?
Kaka nisamehe tu kaka, nimekuja hapo unisaidie kaka. Unajua
Fundi. Ofisi kama ile, ofisi ya mabati mabati, si manini manini, unashindwa kulipa kodi. Eh? Ofisi haieleweki, si ofisi na mambo kibao, si haieleweki, mbati si nini nini, vitu kibao. Yaani unakuja kuja shida kwako.
Eh?
Sasa nikwambie kitu kimoja, hapa hela ipo. Sisi ndio watu wa kuleta dharau, sio wewe. Mbugira mbugira wewe.
Eh?
Nenda kale kwanza. Ukishamaliza kula utakuja kula.